Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mwana Mobeto akiwa zake Nairobi. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonyesha Hamisa Mobeto akiwa zake klabu akiendelea kuenjoy good music kutoka kwa Mario. Video hii wadau mbalimbali wamekuja kuizungumzia, wengine wakisema kwamba dada kazi imemshinda, amekuwa mnenguaji. Dada kazi imemshinda, amekuwa dansa. Mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao kutokana na video hii ya Hamisa ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba dada yenu kumbe ananengua huko Nairobi. Dada yenu kumbe ananengua huko Nairobi. Akaweka emoji za kucheka. Nyie naogopa haki ya Mungu. Nyie naogopa haki ya Mungu. Hebu tazame video hii hapa ambayo wadau mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao mengi sana. Tukirejea tutazame maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini baada ya video hii ya Hamisa Mobeto. Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inamuonyesha Hamisa mwana wa Mobeto akiendelea kuenjoy, akiendelea kufurahia maisha. Maisha yenyewe mafupi haya, acha watu waendelee kuenjoy kweli kweli. Dada inaonekana anaenjoy maisha, anafurahia hiki anachokifanya. Unajua, fanya kitu ambacho unakifurahia wewe mwenyewe. Nenda sehemu kapali, enjoy maisha yenyewe. Umeshaambiwa ni mafupi haya, kwa nini usienjoy maisha? Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba anajishusha hadhi yake hadi namuonea huruma jamani. Inaonekana Hamisa Mobeto kuonekana klabu eti ni kwamba anajishusha hadhi yake. Ni kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajishusha kwa nini? Kumbe kucheza ni dhambi. Kipi ambacho kinamfanya Hamisa Mobeto hadhi yake ishuke? Kucheza ni dhambi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo sasa, akaweka emoji za kucheka. Au kwani hajavaa nguo hapo yuko uchi? Mbona yuko fresh tu anaenjoy maisha yake kwa raha zake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shangaa na wewe, binadamu wakikuchukia hadi kwenda chooni inakuwa mtihani. Lo, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa anajishushia hadhi wakati kafanyiwa pati na wanaompenda. Jamani, mna roho mbaya sana. Mtu kufanyiwa pati na watu ambao wanampenda, anaenjoy, anafurahia maisha, eti anajishushia hadhi kweli? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huo wako ni wivu tu. Hamisa anaingiza mihela hautakuja kuiona maishani mwako hadi unakufa, uzikwe na ufufuke, hautakuja kuipata pesa hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo asifurahie na waja. Akaweka emoji za kunyoosha mikono. Jamani, acheni makasiriko na roho mbaya. Lakini Zuu, nasikia una mimba eti kweli? Lakini ninayo inanitesa sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wasoma komenti tujuane kwa kugonga like hapa. Lakini huyu akaja akasema kwamba yuko kwenye danguro. Yuko kwenye danguro. Mashabiki hawa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama hujui kutofautisha tako OG na feki, mwangalie Misa na tako lake feki. Kama hujui kutofautisha tako OG na feki, basi mwangalie Hamisa na tako lake feki. Gumu halitingishiki nyama zake, alafu mwangalie huyu mdada tako lake laini, hata nyama zinatingishika. Tako OG hilo. Yetu ni macho jamani. Umeshawahi kuchunguza hicho kitu au hiyo video umeichunguza na umejua na tako OG na nani hana tako OG? Mashabiki hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiboko yao huyu kudadeki, hakuna dudu wala Ameenda anapita kando yake, unaambiwa huyu ni kiboko yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnachelewa kuishi maisha yenu, walai msije kushtuka dunia imeisha. Ulikuwa unapoteza muda wako kutafuta udaku, usije sema sijakwambia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiatu kirefu mpaka kinamshinda kucheza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba makalio hayachezi yamebana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wapi shepu ya kutengeneza, lakini aliandika shupu, lakini najua alimaanisha ni shepu ya kutengeneza, hata kucheza ni mtihani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kucheza penyewe hajui, lakini kikubwa pesa anapata, basi hayo mengine acheni nayo. Biashara matangazo, mwacheni atangaze biashara yake. Biashara matangazo, mwacheni atangaze biashara yake. Baadhi ya maoni baada ya video hii kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii.